Hao ambao wanaenda kasino ni kina nani? Na sasa unasikia kuna mastaa ambao mara nyingi waga ni watu wa kasino wanacheza kamari na vitu kama hivyo. Labda ni kina nani ambao wanaenda kumwaga hela kasino Dudu Baya?
Wapo wanaoenda kasino, wapo wasanii wengi wa Bongo Movie hawa mabinti zetu wa Bongo Movie wako sana kasino, wa kiume wapo sana kasino, kina Baba Levo, akina Rayvanny, wakina Harmonize ndio wanapiganaga kasino huku, unaona sasa, na wanatofautiana kwa sababu kasino ni kuna watu wanaocheza matajiri. Sasa akishinda pesa kuna ile kuwagawia wale machawa wa pembeni, ndio maana hata ile waliogawiwa wakaigombania kina Baba Levo na nani na Harmonize, kwa sababu tajiri alikuwa hivyo nini ameshinda. Kwa hiyo kasino kuna watu wanaenda hawana kipato. Kasino ilivyo, mimi si ni tajiri, ukichukua tu token kucheza hivi, chakula na kinywaji ni bure. Chakula unagewa na kasino kwa sababu unacheza nini? Unacheza, kwa hiyo hicho chakula kipo. So kama mimi nimetoka nyumbani kwangu nimeshiba, kile chakula sasa ndio wanakula hawa mbwa hawa machawa hawa. Ndio maana Baba Levo ana tumbo kubwa kwa sababu ya chakula hicho cha kasino. Sio, umeelewa point? Ukiingia kasino ukanunua token kucheza, kinywaji na chakula ni bure. So wewe umetoka nyumbani umeshiba, wewe ni tajiri unacheza. Kwa hiyo ile vinywaji vyako ndio unaambia wale machawa wanywe, ndio kuna vijana ambao kazi yao wanashinda kasino tu, hata hela ya kucheza wanasubiri watu wacheze, wale chakula chao wanywe pombe zao na wagawiwe hela ya kwenda kuamkia asubuhi. Mimi najulikana nchi nyingi sana, ndio maana nasemaga ni finest East and Central Africa, maana yake Afrika Mashariki na Kati. Ukiingia kama Mbeya ukaanza kutoka nje ya Tanzania kupitia Kyela kwenda Malawi, Malawi nzima wananijua, Blantyre huko kwenye nyimbo zangu najulikana nchi nzima. Ukipitia Tunduma kwenda Zambia mpaka Zimbabwe mpaka South Africa watu wananijua nchi nzima. Lakini hizo nchi zote sijai kukanyaga, japokuwa huwa kuna request ya mapromota kunitaka niende kule, lakini huwa nina condition zangu ndio niende kufanya show. Komoro wananikubali sana na wananitaka miaka na miaka, tunashindana kwenye condition zangu.
Unaishia jela. Unaishia jela. Dudu Baya unaishia jela. Na unaishia jela. Dudu Baya unaishia jela. Dudu Baya unaishia jela. Nakwambia hivi, Dudu Baya unaishia jela. Unaishia jela. Unaishia jela. Dudu Baya unaishia jela. Dudu Baya unaishia jela. Dudu Baya unacheza na manguruwe. Dudu Baya unaishia jela. Dudu Baya unacheza na manguruwe. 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 Unacheza na Mr. Manguruwe Dudu Baya.
Hii ni vita.
Dudu Baya unacheza na Mr. Manguruwe.
Shida nini Mr. Manguruwe?
Hey!
Shida ni nini?
Dudu Baya unacheza na Mr. Manguruwe. Mimi nataka nikusaidie kwa sababu nilikuwa kuna kitu kunateseka. Unacheza na manguruwe Dudu Baya.
Sikiliza, siwezi kubishana na mtu anayekoa sampulizi sababu nguruwe wana magonjwa na ndio nyama inaongoza kwa kuambukiza watu hata magonjwa kibao, hata madaktari wanajua. So huu dogo nilikutana 2018 akanifuata.
Baya au Mamba. Dudu Baya ni rafiki yangu na Dudu Baya ndiye aliyenihamasisha nikaanzisha tamasha langu ambalo linaitwa Vocal Festival. Sasa Dudu Baya ni mtu ambaye sasa hivi amekuwa anahaha na maisha. Dudu Baya ni mzee ambaye maeneo mengi hana airtime. Dudu Baya ni mzee ambaye ana akili timamu. Dudu Baya ni mzee ambaye ana nguvu zake. Kwanza ukiangalia Dudu Baya ni bwana mmoja Msukuma kutoka kule Shinyanga. Ni mtu ambaye ana nguvu zake, lakini Dudu Baya naona muda mwingi anautumia vibaya, anapoteza muda wake kwa kujaribu kuwapigania wasanii ambao hawa wasanii wao hawampiganii yeye Dudu Baya. Yaani ni mwanaharakati ambaye anapigania sanaa kwa ujumla au anapigania maslahi ya wanamziki, ila wao naona hawampiganii. Sasa Dudubaya mi nimeona nimpe nafasi, kwa sababu nina nafasi ya mtu mwenye nguvu na nafasi ambayo inahitaji mtu ambaye anaweza kawa ni mlinzi, mtu ambaye anaweza kawa mpambanaji, mtu ambaye anaweza kawa at the same time anafanya kazi ya kusafisha mabanda ya nguruwe, mtu ambaye anaweza akafanya pia kazi ya usimamizi. Sasa Dudubaya ni mtu ambaye ninafikiria nimpatie ajira Dodoma akihitaji, vinginevyo kama atakuwa na kiburi cha kwamba hawezi akahitaji kuajiriwa na mimi Mr. Manguruwe, hilo itakuwa ni janga la kitaifa au itakuwa na shida yeye kama yeye. Lakini mi niseme rafiki yangu Dudubaya atoe aibu yote, aje afanye kazi na Mr. Manguruwe, atapata mshahara ambao ni wa ajabu sana, mkubwa. Lakini pia Dudubaya nitampatia mahali pa kuishi. Nina nyumba nimejenga nyingi hapa kijiji cha Nguruwe Project. Dudubaya aje, mi nimpatie maisha. Mi Mr. Manguruwe Dudubaya kama ndio yule bwana ambaye alinisaidia kupeleka tamasha pale Morogoro, tamasha la Vocal Festival ambaye ilikuwa na kauli mbiu ambayo inasema mzuka uliokamilika. Dudubaya aje kwangu nimpatie ajira. Namba nimpe namba ya simu Dudubaya, nimeona muda mwingi yupo online. Namba ya simu ya kwangu Dudubaya, uje hapa kwenye shamba la Manguruwe kwa Mr. Manguruwe Project hapa Dodoma Bahi za Mahero. Namba yangu ya simu Dudubaya ni 0763 755 755. Kama wewe kweli unampenda Dudubaya, wewe ni mfuasi wa Dudubaya, wewe ni media, wewe ni chombo cha habari ambao unampenda Dudubaya, ninaomba umpatie hii namba ambayo ni 0763 755 755 ambayo ni namba ya Mr. Manguruwe. Dudubaya, nitakupatia nyumba ya kuishi. Dudubaya, utakuwa na nafasi muda mwingi, utakuwa na kubeba kwenye gari yangu ya Range Sport. Dudubaya utakuwa na maisha mazuri. Dudubaya utakuwa unanyoa nywele vizuri. Dudubaya utakuwa unapelekwa mpaka saluni ili ufanyiwe masaji. Dudubaya utakuwa unafanya kazi hapa kijiji, hapa kwa Mr. Manguruwe Project Bahi za Mahero Dodoma, ukiwa ni mzee msafi kabisa, mzee ambao utakuwa unavaa suti ya kaunda, suti yenye bei kubwa kama hii ambayo mimi naivaa ya kwangu. Dudubaya utakuwa ni mzee mmoja ambaye ni msafi sana. Dudubaya nitakukatia pia bima ya afya. Nitakukatia bima ya afya ili kusudi hata ukiumwa tu chapu chapu unakimbizwa hospitali.